Mashindano yetu ya Top 8 Cup yanayoanza leo katika viwanja vya Mji Mwema. Tumewaita hapa, lengo kuu ni kuja kuwakabidhi vifaa kwa maandalizi ya michezo ya mashindano yetu ya Top 8 yanayoanza leo. Nayeongea hapa ni mratibu wa mashindano haya Isa Yahaya almaarufu Kiza. Awali ya yote, tupende kumshukuru mdhamini wa mashindano haya ambao ni ndugu zetu wa Togabe Super Sembe kwa kukubali kutudhamini katika mashindano yetu haya mafupi ambayo tunataraji kwa namna moja au nyingine yatakwenda kutuinulia mpira wetu wa miguu katika wilaya ya Kigamboni. Mashindano haya yanaanza leo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2025 na tunatarajia yatatamatika tarehe 5 mwezi wa pili 2025. Lengo kuu ni kuinua, kuendeleza vipaji vya mpira wa miguu vilivyopo katika wilaya yetu ya Kigamboni. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa Togabe Super Sembe kwa kukubali kudhamini mashindano haya. Tunaamini kupitia wao mashindano yetu yatakwenda kuwa bora na yenye msisimko wa hali ya juu kama zilivyo bidhaa zao. Ndugu zetu wa Togabe wamekuwa mstari wa mbele kudhamini mashindano aina mbalimbali na michezo mingine kwa ujumla. Hii inatupa amani katika wilaya yetu kwamba tunao watu thabiti ambao wana moyo na nguvu ya kutusapoti katika michezo yetu. Mungu awasaidie sana.
Amen.
Baada ya kusema haya, nitamkaribisha CEO wa Togabe Super Sembe aje aongee machache, kisha tuanze hafla yetu ya kukabidhi vifaa vya michezo kwa timu shiriki. Timu shiriki ambazo zitakabidhiwa vifaa hivyo ni timu ya Daladala FC, Kibugumo FC, Wahenga FC, Prison FC, Mbeya Boys FC, Eagle FC, Geza Ulole FC na Mwongozo United FC. Hizo ni timu 8 ambazo zinakwenda kushiriki mashindano yetu ya Top 8 Super Cup, mashindano ambayo yatachezwa kwa mtindo wa knockout kwa hatua za kuanzia hatua ya awali ambayo itakuwa ni hatua ya robo finali. Tutacheza kwa mtindo wa mtoano, lakini itakuwa ni home and away. Kwa hatua ya nusu finali itakuwa ni mechi moja ya mtoano, kisha tutakwenda kwenye hatua finali ambayo nayo tutacheza mechi moja. Haya mashindano yatatupatia washindi wawili ambao watakwenda kucheza finali. Mshindi wa kwanza atapata ng'ombe mkubwa na mbuzi wawili na kikombe. Mshindi wa pili atapata, mshindi wa kwanza atapata ng'ombe mkubwa na kikombe. Mshindi wa pili atapata mbuzi wawili. Tujiandae ndugu viongozi wa vilabu, tujiandae, maana ng'ombe wenyewe sio mchezo, labda uje na tipa. Uje na tipa ndo unaweza kumpakia. Kwa hiyo ni ng'ombe mkubwa, lakini hata mbuzi ni mbuzi wakubwa wenye afya na kikombe ambacho kitakuwa kina thamani kabisa ya bidhaa za Togabe. Kikubwa tukamuonyesha mdhamini wetu nini maana ya udhamini. Kumuonyesha ni kwamba tukacheze mechi zetu kwa ushindani, lakini tuwe na amsha za kutosha. Mimi naamini uwanja wa Mji Mwema ni mdogo, lakini huwa mkubwa pindi ambapo tunakuwa tumepatikana washabiki wa kutosha. Hivyo tukatengeneze morali katika timu zetu, lakini tuende katika michezo tukiwa tunaenda kucheza kwa aina ya kushindana, sio aina ya kusema tu matokeo unaenda nayo mdomoni unasema mimi nakwenda kushinda. Timu zote tunaamini ni timu nzuri ambazo zina ubora uliolingana. Sisi kama waendeshaji wa mashindano haya Taratibu zote tumeshakamilisha, imebaki tu muda mchache ambao tunakwenda uwanjani, twende ambacho na nyinyi mkatuonyeshe kile ambacho mlichojiandaa nacho. Asanteni sana.
Nitangulie kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa siku ya leo. Mimi kwa niaba ya uongozi mzima, mkurugenzi wa Togabe Super Sembe, ndugu Doto Samuel Lwaikiza, tumekuja hapa kwa ajili moja tu ya kukabidhi jezi kama wadhamini wakuu wa mashindano haya ya Top 8 ambayo yanaenda kuanza siku ya leo majira ya saa 10 jioni. Kipekee kabisa ni shukuru kamati ya maandalizi haya, waratibu, kwa kuweza kutupatia nafasi hii ili kuweza kukuza vipaji katika wilaya yetu ya Kigamboni. Na yote hii ni kwa sababu ya kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia. Amekuwa kipaumbele, mstari wa mbele katika swala zima la kukuza michezo katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wadhamini tumeona tusibaki nyuma, tuweze kumsapoti mama yetu kwa nguvu kubwa tu. Mengi ameyasema mratibu hapa. Zawadi zitakuwepo nyingi, na si zawadi ya mshindi wa kwanza na wa pili. Pia tutakuwa na zawadi, niongeze, kutakuwa na zawadi ya mchezaji bora wa mashindano wa mechi. Hii yote ni kutaka kuwapa motisha wachezaji ili waweze kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo sisi tumeongezea pia zawadi, kutakuwa na zawadi ya mchezaji bora wa mashindano mechi, pia mchezaji bora wa mashindano. Baada ya kusema haya mafupi, ndugu mratibu, wanahabari, nishukuru kwa uwepo wenu hapa na tunaomba sapoti yenu tu. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Ahmed Sharifu, mwalimu wa timu ya Kibugumo FC. Maandalizi yetu sisi alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu ni mazuri. Vile vile tumejipanga kutokana na mashindano yaliyokuwa mbele yetu. Matarajio yetu sisi mpaka sasa hivi kwa kweli ni kwenda kufanya vizuri katika mashindano haya ambayo yameandaliwa na Togabe Super Sembe.
Ubingwa upo? Ubingwa upo?
Kwa uwezo wa Mungu inshallah, vijana wataenda kupambana na ubingwa utakuwepo.
Na labda pengine unazungumziaje wadhamini wenu?
Wadhamini wametuambia kwamba mashindano haya yatakuwepo mara kwa mara, haya ni ya mwanzo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mashindano haya sisi tunataka tuonyeshe mfano, iwe ni timu ya mwanzo Kibugumo kuwa mabingwa wa mwanzo wa mashindano ya Togabe Super Sembe.
Na labda pengine wengine,
Tunawakaribisha vile vile nao wafanye kama anachokifanya Togabe, nao vile vile wafuate nyayo za Togabe katika kuhamasisha na kuinua vipaji vya wilaya yetu ya Kigamboni.
Naitwa Michael Alex Kirumbi, ni kocha wa Daladala FC ambao ni mabingwa watarajiwa.
na labda pengine tupitishe tu maandalizi yenu yakoje?
Maandalizi yetu sisi ni mazuri na tumejipanga kwa ushindani, na kwa sababu Togabe ameleta balaa, sababu kuandaa mashindano haya mafupi alafu kwa gharama kubwa kama hii ambayo anaifanya, ng'ombe sio mchezo, ng'ombe sio mchezo. Alafu kikubwa unaona jezi kama hii, quality ya jezi kama hii, mchezaji ukimvalisha uwanjani anajituma kweli yani. Kwa hiyo hatuna shaka na mashindano na tutafanya vizuri. Tuna uhakika sisi tutakuwa mabingwa namba 1 Togabe Super Sembe kama Daladala. Hatujawahi kufeli katika mashindano yoyote ambayo tunaingia, na Togabe tutamtangaza haswa.
Na labda neno lako la mwisho ni lipi?
Neno langu la mwisho, nawakaribisha mashabiki wote waje uwanjani kwa wingi, waje kuangalia burudani. Na kikubwa tuisupport Togabe, sababu Togabe ameweza kujitolea kutudhamini katika swala la michezo, kwa tumsupport katika bidhaa zake pia, ili awe na moyo wa kuendelea kuinua vipaji katika wilaya yetu ya Kigamboni.
Kwa majina naitwa Eric Shumbusho, ni kiongozi wa timu ya Mbeya Boys FC.
Sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kushindana kwa sababu kwanza tunamshukuru mdhamini wetu mkuu Tugabe Super Sembe kwa kuandaa mashindano haya na kukubali kuwa mdhamini wetu mkuu. Tumekuja timu ni chache, tunaanzia hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunategemea hata michezo pia inakuwa sio mingi. Kwa hiyo tutacheza michezo ambayo ni michache. Kwa hiyo sisi tumejipanga kama Mbeya Boys kwa ajili ya kushindana, kwa ajili ya kuwa timu ya kwanza ambayo tutaweza kuchukua hiki kikombe ambacho kimeandaliwa na mdhamini wetu mkuu ambao ni Tugabe Super Sembe.
Na labda pengine neno lako kwa wadhamini wengine ni
Kwa wadhamini wengine tunawakaribisha wadhamini wengine. Vijana wengi wapo mtaani wana vipaji lakini wanakosa ule udhamini, wanakosa ule ushawishi wa kuja kuendeleza swala la michezo. Kwa hiyo waige kwa watu ambao wanakuja kama Tugabe. Tumeona Tugabe amefanya vitu vingi ukiachana hata na michezo. Mimi ni mmoja wapo, niko kwenye timu lakini mmoja wapo ambao nafanya shughuli zangu za uendeshaji wa bodaboda. Tumeona hata kwenye vituo vya bodaboda tumejengewa mabango yale kwa ajili ya kujikinga na mvua na jua. Ukipita tu utaona imeandikwa Tugabe Super Sembe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anafanya ambavyo ni mfano wa kuiga hata kwa wadhamini wengine. Watu waliofanikiwa waige, waje, sio lazima waje hata kwenye mpira, wanaweza akafanya hata vitu vingine kama kwenye bodaboda, kwenye mamarishe na vitu vingine. Mimi nimshukuru sana mdhamini wetu mkuu, na sisi tutamsupport kwa bidhaa zake anazofanya. Tutanunua bidhaa zake ili tuweze kumtia motisha aweze kuongeza kipato hata cha kuwadhamini hata timu zingine au na vitu vingine ambavyo viko ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Zuberi Ubwa Makame Mzungu, ni mdau wa mpira na ni mchezaji wa zamani wa mpira wa ligi kuu ya Tanzania Bara.
Labda pengine unazungumziaje ukiwa mchezaji mzoefu, labda unazungumziaje haya mashindano kwa ujumla, unatazamia yatakuwa yana aina gani?
Mashindano yatakuwa mazuri kwa sababu Togabe ameyaratibu vizuri, hakuangalia au hakubagua, kagusa kila sehemu, kwamba kagusa katika sehemu za, yani kagusa katika sehemu za kijamii. Sawa, kutokana na watu wa aina nyingi lazima na mashindano yenyewe yamekuwa katika center, yani yanaweza kufikika, na uzuri kwamba hata vitu vyake alivyoviweka au vitu vyake anavyovifanya huwa vitu vyote vimenyooka, kwa sababu mimi sio kwamba nimeanza kumfahamu tuseme leo, nilishawahi kuenda hata kwenye bonanza lake maeneo ya Tuangoma, niliona bonanza lilikuwa zuri jinsi alivyofanya na watu kweli wakafurahi. Baada ya hapo watu wakawa wanatamani afanye tena. Sasa tunashukuru tumepata fursa hii, limefanyika jingine na hili, na pia tunamuomba asichoke, afanye hili dogo basi afanye kubwa zaidi ya hili.
Labda una wito gani kwa wachezaji ambao wanashiriki mashindano haya?
Wachezaji wanaoshiriki katika mashindano haya kwanza ni fursa kwao, fursa kwao kwa sababu mchezo wa mpira sasa hivi ni ajira. Kwa sababu unapokuja kucheza na unapokuja kupambana huwezi jua anayekuja kukuona nani. Kuna mwingine anapita njia, sasa ingine anaweza akasema bwana, napenda mchezaji yule jinsi anavyocheza, ukapata fursa. Sasa fursa hii kaileta nani? Lazima kwanza tumshukuru mwenye Togabe ndo alileta fursa hii kukutanisha watu wote. Lazima mchezo wa mpira sawa.
Na pengine katika uchezaji wao labda unatoa wito gani, kwa sababu umeshapitia, wewe ni mchezaji wa zamani, labda wajifunze kitu gani wachezaji wa sasa?
Kikubwa zaidi kwamba discipline na nidhamu, kwa sababu sasa hivi mchezo wa mpira mwanzo ilikuwa vurugu zinakuwepo, lakini sasa hivi mpira mchezo wa amani, lazima tucheze. Ndio maana kuna neno linaloitwa fair play, kwa maana kweli pale competition na uwanjani kupambana kupo, lakini lazima katika zile competition tukimaliza pale tunajenga urafiki. Na ndio maana wote lazima tutakuja tutakutana kwenye mpira, na mpira unatukutanisha watu wengi.
Kwa majina naitwa Kimomo Togabe, ni marketing manager wa kampuni ya Togabe Super Sembe. Kikubwa kilichotufanya tuingie kwenye haya mashindano ya mchezo wa mpira wa miguu ni kwa sababu sisi kama Togabe kiukweli tunashiriki vitu vingi sana, hususan mambo ya kijamii. Ukija kwenye mambo ya mamalishe, bodaboda, nadhani mmesikia wadau wengi wanazungumzia sana kuhusu swala la bodaboda, mamalishe. Sasa hivi tukasema hapana, michezo kama mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyopambana kuhusu kukuza vipaji, tukasema na sisi kama Togabe ni lazima tumsapoti Mama Samia ili tuweze kufikia malengo, kwa sababu mama anapambana juu, sasa huku chini lazima na sisi kama kampuni ya Togabe tuingie kwa miguu yote kwa kuwasapoti vijana waoneshe vipaji vyao, na sio hapa tu, tutaendelea sana, na kama kuna watu wengine wanahitaji sapoti ya Togabe, milango iko wazi.
Yeah.
Na labda pengine kama wadhamini, wadau wa Kigamboni watarajie nini kutoka kwenu?
Ya sisi kama wadhamini kwa wadau wa Kigamboni, kiukweli tunasema wakae mkao wa kula, kwa sababu Togabe tumeamua kuingia kwenye udhamini ambao sio wa kubabaisha. Nadhani hata ukiangalia mandhari utaona kabisa hawa sio watu wa kubabaisha. Angalia jezi utaona kabisa, angalia zawadi. Mshindi wa kwanza anapewa ng'ombe, mshindi wa pili anapewa mbuzi. Na sio mbuzi tu limradi au ng'ombe tu limradi, ni mashindano ambayo hata ng'ombe ukimwona siku ya fainali utasema kweli Togabe mmejitoa. Na hii ni yote ni kwa sababu ya kuwatoa amsha kwa wilaya yetu ya Kigamboni, kwa sababu Kigamboni huku sisi ndio nyumbani. Togabe iko Kigamboni. Sasa kama Togabe ipo Kigamboni, hatuwezi Kigamboni tukaitendea ndivyo sivyo. Kwa hiyo sisi tunasema wadau wote wa mpira wa miguu tunawakaribisha. Tutakuwepo leo Mji Mwema, ofisi ya mkuu wa wilaya ya zamani, na mechi zinaanza saa 10. Maandalizi yanaendelea, tunawakaribisha sana, na kila atakaye anayepita pale ataona mabango ya Togabe na the way pitch inavyoandaliwa. Karibuni sana mpate burudani na bidhaa za Togabe zitakuwepo.
Asante sana.
Yeah.